A section of leaders from the united opposition have launched a scathing attack on President Ruto's administration for trying to woo the electorate in Malava by launching development projects in the area. They say this is happening during the by-election period. Speaking during a rally at Shipala in Malava constituency in campaigns for the DAPK candidate Seth Panyako, DAPK party leader Eugene Wamalwa and Kakamega Senator Boni Khalwale said the people of Malava are entitled to good roads as any other taxpayer in the country, saying it is not a favor. Khalwale said he will not be cowed by threats from his party for campaigning for the opposition. They accused the head of state of disrespecting the Luhya community by fielding a UDA candidate in Malava, yet he did not do the same in Kasipul. The duo exuded confidence in winning all the seats in the forthcoming by-elections.
Pusi njesi mwamanye pusi.
Ninyi muna haki kupata maendeleo, kupata barabara ya Summit kutoka Malava hadi Summit, kupata barabara ya lami kutoka Malava hadi Ekoli. Ni haki yenu, mnatoa ushuru kama Wakenya wengine, kweli si kweli? Kwa hivyo it's not a favor ya kwamba eti Ruto anakuja hapa miaka 3 hajamaliza barabara ya hii ya Malava kwenda Summit. Sasa sababu ya kura ya Panyako eti analeta tingatinga saizi, muone tingatinga ndio umpee kura.
Ukienda Ujaluoni huko Kasipul, Ruto hajasimamisha mtu wa UDA huko, anaunga mkono mtu wa ODM. Na hapa Kabras anasimamisha mtu kwa sababu hawaheshimu Waluhya. They don't respect us.
Na mimi nataka kuuliza wewe Mheshimiwa Ruto, tulikutafutia kura ukatanganya sisi na sisi tukatanganya hao wananchi. Ukasema kwamba utasaidia watu wa chini ukipeleka juu. Ukitoa Linda Mama unasaidia mama mboga ama unaua mama mboga? Ukitoa Linda Mama unasaidia bodaboda ama unaua bodaboda? Ukitoa Edu Afya unasaidia bodaboda ama unaua bodaboda?
Kenyans are set to benefit.